Nimezidiwa sana, nahitaji msaada wenu. Wamekuja kwa kasi ya ajabu, wamekuwa wengi sana kwenye kijiji hichi, wamejipanga sana. Nahitaji msaada wenu, maana bila nyinyi mimi sina kitu tena, wala sina nguvu tena. Nahitaji majibu yenu na nguvu yenu niweze kukabiliana nao. Wamekuwa wengi sana kwenye hichi kijiji.
Wamejipanga kuja kupambana na wewe. Sasa basi, tunakupatia nguvu, tunakupatia nguvu. Usiku wa leo tutahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Na utaenda kuwadhibiti, utaenda kuwashinda. Akiokoe kijiji.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni?
Bwana ndugu yangu Bonsina, wewe kwanza kipindi hicho tulikuwepo wapi? Maana kila nikisema niende kwa ndugu yangu simuoni. Ndugu yangu nitapita hapa nitakutana naye pale, sikuoni. Kiujumla wewe huonekani.
Mimi nipo mbona Kobelo?
Boni, ndugu yako ananikuta makubwa. Boni kwanza ndugu yangu, naamini siku ya mwisho tumekutana kule bondeni kule mapolini kule. Nikakuelekeza kama bwana ndugu yako ni bama mke no bama ni kwele. Kuoa ndugu yangu nishaoa na mke nishapatiwa, mpaka sasa hivi niko naye nyumbani. Siku hiyo nikamchukua nikamwambia nina pacha yangu hapa kijijini kizima hiki, kijiji kizima wananichukia kwa niaba ya pacha yangu. Ukamuone anaitwa Bonsina. Sawa. Mama mtu twende nikamuone huyo Bonsina maana unamtaja taja, nikamwambia twende kabisa ukamuone. Nafika hapa haupo.
We.
Ndio.
Ongea sana.
Ndugu yangu asante. Yote tisa. Ndugu yangu bwana, kikubwa kichonileta hapa. Ndugu yako maji kwenye koo. Kubwa zaidi loleta hapa ndugu yangu, Mganga Baisa yuko live. Mganga Baisa karudi ana nyota. Nyota mkono utatu, mkono utatu. Sasa sijajua yule si kishe, yani kiwa wanajeshi si anatambulika nani? Si luteni kanali. Nani akiwa kama vile?
Hao wanakuwaga maofisa.
Maofisa. Kwa bwana, haya poa, huyo wewe ofisa bwana. Nikasema ndugu yangu wewe nikuite mwanajeshi, nikuite polisi, nikuite mganga Baisa. Alichokisema mimi niite mganga Baisa. Sawa. Na sasa hivi uende ukawaambie kijijini kwamba nimerudi. Nichomwambia wewe sio kwamba nikaambie kijijini kwamba umerudi. Wewe nitaenda kumwambia ndugu yako Bonsina kwamba umerudi, kwa sababu kipindi chote tunakutafuta tuondoke da. Sawa, wewe ndugu yako Bonsina. Jamani. Kanikataa kabisa kaa kujui. Nani? Huyo Bonsina ndo nani? Sina mtu nilozaliwa naye baba moja. Sina mtu nilozaliwa naye mama moja. Kiujumla sina mtu nilozaliwa naye tumbo moja. Simjui huyo mtu. Nikashtuka. Mwe. Hayo akili zake za mudako. Maana matombo kule mtu kama anaonekana kama akili zimecheza. Nikamwambia sawa, japokuwa unatukata. Sisi lengo letu zuri tukuchukue twende da. Yote tisa ndugu yangu. 10 zaidi. Kijiji kimeingiliwa. Mama mwenyekiti yupo tena live. Baba, hiki kijiji sasa hivi baba kimerudi kama zamani. Mama mwenyekiti namkuta siku hizi ana binti yake mmoja mweupe ana kipini hapa. Yule mgeni kwa macho yangu. Mgeni kwa macho yangu nikamwambia mama mwenyekiti, shikamo. Shikamo mama mwenyekiti, hakuniitikia. Mama, nikaanza kujiongelesha pale. Mama mwenyekiti, bora uvukupe umerudi kutoka na hiki kijiji kilikuwepo watu Wanapiga na mapanga, najiongelesha ampe kidogo naye anione kwa mwema. Basi mama kila nikijiongelesha mama kanichumia tu linenge lake kolole safi no. Hapa naongea Kiluguru, Kiswahili yani jicho lake ananiongelea, ananiangalia hivi. Nikamwambia mama, bora uvorudi kijiji kitapona kutokana muda wote nani na nitaenda kumwambia Bonsina. Bonsina kazidi kunikata jicho. Nikamwambia nikajiongelesha pale, nikaondoka. Ndugu yangu hilo la pili. Leo nimekuja na mengi, univumilie tu.
Mteja wangu njoo hapa mimi nikueleze. Si unajua nimetoka misituni kwa wazee. Wameniambia inabidi nikupeleke wewe. Ah. Najua kwamba umekuja na nilikwambia urudi baada ya siku 7. Umefanya vizuri sana. Umeweza kurudi. Haya. Sasa basi naenda kukusaidia.
Asante mtaalamu. Lakini mimi ninachoshangaa kitu kimoja. Kama tu zile dawa za mwanzo ulizonipa, toka nianze kuogea, nikipanda tu kitandani, mume wangu asimamishi. Sasa huyo mtoto mimi nitampataje? Na hiyo ni kwanza dawa za mwanzo. Je, hizo zingine itakuwaje jamani?
Una haraka eh? Una haraka. Kila kitu kinaenda taratibu. Tunaenda ngazi kwa ngazi. Ngazi kwa ngazi.
Sasa mtaalamu, hiyo ngazi gani? Ninavyojua ngazi kwa ngazi inamaanisha dawa zinafanya kazi kwenda juu, lakini wewe dawa zako zinafanya kazi kwenda chini. Hamna maendeleo yoyote, ndo kwanza.
Aliye juu mgoje chini. Huu msemo hujui. Huyo yuko chini, tunamfuata huko huko chini. Si umesema imelala? Tunaenda kuiamsha. Ule ni mtalimbo tu. Umelala huo, umelala huo. Sio muda utaamka na utakupelekea moto. Sasa basi, nilikuwa naongea na wakuu. Na wakuu wameniambia tatizo lako ni kubwa sana. Miaka 6 sio midogo. Unapelekewa moto upati mimba. Ila sasa unaenda kubeba mimba. Tutaenda kwa wakuu pale pale ambako ni kwenye msitu, ili kwenda kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Umemwona huyu? Huyu ni mzee wa kucheza katikati. Mguu wa shingo, mguu wa roho. Kamata hii. Na huyu ndo atakayetuongoza kufika kwa wakuu. Kamata! Hatuna muda wa kupoteza. Tuondoke sasa. Twende, twende.
La tatu si kama nilivyokuambia shemeji yako uko live. Nimemoa mdau yuko nyumbani kwangu. Shemeji yako bwana akalole sisi kuni shambani akaangalia kuni kuni. Hizo kuni kuni ndugu yangu. Dakika ya mwisho nakuja kumuona ti hi anarudi nyumbani. Kurudi nyumbani pipi, mama mtu vipi mama Kibena? Wewe Wendi, maana si kwamba anaitwa Wendi na mweupe. Wendi vipi mpenzi wangu? Hi, mme wangu, mme wangu, mme wangu nini? Mimi Kobelo mme wako ndio. Mme wangu, kijiji hiki kikoje? Nimekunda kukata kuni huko. Kukata kuni watu wananitokezea. Mijitu imevaa minguo meusi. Yangu yanatisha. Umeona? Nikasema, hi, yanatisha. Nikajua sasa yale yale. Baba si unajua kijiji hiki. Nikamwambia mpenzi wangu Wendi utulie. Hiki kijiji hiki kama msimu tu. Hao watu muda mwingine tunapishana nao, tunakula nao chakula, tunapiga nao story. Mtu anaweza kutokea kutoka mbinguni kashuka chini, habari yako mzuri. Tushawazoea, ila kwake yeye alikuwa wageni. Kwa hiyo mimi ninachohitaji ndugu yangu, umfunge dawa. Umfunge dawa mimi ndugu yako toka ile nivonyolewa nywele. Zile nguvu zile Paulo nipa nazo zile kinga zote sina. Kiujumla sasa hivi ndugu yako mweupe, mfunge shemeji yako dawa, hakuna mtu asimcheze cheze ovyo.
Nakupa hongera kwanza sana Kobelo.
Kwa kuoa.
Ni jambo zuri, nafurahi sana kuona umeoa.
Nimekuoa. Sawa.
Tukatambike mizimu. Twende, twende. Tukatambike mizimu. Twende, twende. Tukatambike mizimu. Twende.
Kitu kingine ambacho nataka nikusii ujue kwamba wachawi wamerudi kwa kasi. Mimi mganga Baisa na mmoja kati ya wale niliomkuta huko kwenye hilo tukio na huyo mwanamke walinifuata mimi. Nimepambana nao sana. Nilibaki kidogo wanidhibiti. Nashukuru Mungu, mizimu ya kina Egudu wa Egudu ikawa imenitoa ile sehemu.
Nipeleke siku kwao nimuone.
Umeona? Kwa hiyo wamekuja kwa kasi ya ajabu.
We. Kweli?
Na wana kasi kweli na wamejipanga. Na akili ya Baisa sio ya yule Baisa ambaye unajua sasa hivi naye ni amekuwa ni mbaya sana.
Kumbe umeonana naye?
Nimemuona, nimeonana naye. Kwa hiyo siwezi sijaona naye kwenye hali ya kawaida, kwenye hali ya mazingira hayo ya vita. Na mama mwenyekiti huyo sasa hivi ni sijajua ule uchawi wametolea wapi waliokuja nao. Kwa sababu wale wote vijana walionitokea, kila nikitazama naona nguvu yao inatoka kwa mama mwenyekiti, na uchawi unaitwa Vugdan. Na Vugdan ni uchawi wa hatari sana. Yaani ule uchawi unatumikaga kwenye vita za kichawi, ule ambao kwa ajili ya kulipa visasi.
Ah, movie.
Ehe. Kwa hiyo wao wana kisasi na kisasi chao kiko juu yangu mimi, na wewe wamekuorozesha. Kwa hiyo ukae sana makini sana, kwa sababu hii vita imekuja mara mbili ya ile vita ya mwanzo. Kwa hiyo wanaweza wakazalisha kitu chochote hapa kijijini ambacho kikawa kwenye madhara kwangu mimi, kwako wewe, na kwa familia yako. Hivyo basi kuwa makini. Na pili, nitakushauri kitu kimoja au nakuomba, kwa sababu umeomba kwamba nimsaidie shemeji yangu Nimfunge.
Umfunge.
Swala hicho nitakuomba kati ya Ijumaa au Jumapili uje naye, kuna sehemu twende tukafanye kitu kimoja cha maombi, tumwacheni Mwenyezi Mungu akasimame sehemu yake ili tujiepushe na hawa wachawi wenye hichi kijiji.
Leo Juma ngapi?
Leo wewe si unajua siku.
Wewe nitajie, mimi nishasahau, nishachanganyikiwa kabisa, mpenzi wangu anachezewa. Leo Juma ngapi?
Leo si Jumatatu.
Jumatatu hadi Jumapili ndugu yangu naona swala jepesi kwa kijiji hiki.
Sasa shida yako unataka asaidiwe mke wako au unataka tu tufanye fanye?
Shida msaidie mapema sana.
Siku za maombi ni Jumapili ndio kina Egudu wanapokea.
Twende, twende, tukatambike mizimu. Twende, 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 tukatambike mizimu. Subiri kwanza, hapa ni kwa wakuu, huwezi ukaingia ukiwa hivi. Babu zetu waliomba mvua kanye, acha wa Saulo. Saulo. Zamani babu zetu waliomba mvua zikanyesha. Hapo zamani babu zetu Saulo. Hapo zamani babu zetu waliomba mvua zikanyesha. Twende, twende tukatambike mizimu. Twende, twende tukatambike mizimu. Sasa kaa chini, kaa chini. Sasa hapa tumefika Kigoma, mwisho wa reli. Hapa ndo mwisho wa matatizo yako. Ila cha msingi sasa unatakiwa ongea na huyo Chief Kilimba ili aweze kukusikiliza. Haya, ongea na Chief Kilimba akusikilize. Sema matatizo yako yote ambayo ulionayo.
Chief Kilimba, mimi nina shida. Toka niolewe ndoa yangu ina miaka 6 sasa. Lakini hata kichefuchefu sijawahi kusikia. Kwa kumaanisha sijui maana hata ya mimba. Naomba nisaidie, ndoa yangu ipo matatani Chief Kilimba. Nahitaji msaada wako. Na mume wangu tukipanda kitandani asimamishi. Naomba unisaidie tatizo lake pia limuishe. Na kuomba Chief Kilimba.
Chief Kilimba nakuuliza, unajua kunengeneka? Una miuno?
Ndio ninayo.
Basi nenda kanengeneke. Nenda kashughulike sasa, unaenda kupata mimba. Sasa matatizo yako yameisha. Nakupatia dawa na hii dawa utaenda kuitumia.
Asante mtaalamu.
Twende, twende. Mizimu, kamata hii. Tukatambike mizimu. Twende, twende. Tukatambike mizimu.
Sasa basi, umeshasikilizwa matatizo yako. Namwomba au Chief Kilimba. Twende twende tukatambike mizimu. Hiyo dawa hiyo masharti yake ni mepesi sana kama una kichwa chepesi. Hakikisha kwamba unapoenda kukutana naye kimwili, ipake hiyo dawa sehemu zako za siri. Na utaitumia takriban siku 7. Utaanza kusikia kichefuchefu, utaanza kutamani kula udongo, mchanga, mawe, ukwaju, ubuyu, pilipili, sijui nani, kila kitu ambacho unatamani kutumia utatumia. Nadhani umenielewa?
Ndio.
Shika aweze kutuongoza turudi tulikotokea. Twende twende tukatambike mizimu. Twende twende tukatambike mizimu. We, hilo vazi umelipenda eh? Hilo vazi la wakuu kwa ajili ya kuja kuwafunga watu ambao wanakuja kuchukua huduma hapa. Twende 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 tukatambike mizimu. Twende twende tukatambike mizimu. Twende tukatambike mizimu.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Mgeni ni nani mgeni?
We Kobelo! Kobelo!
Hey! Mama, wewe mzimbo kwasi. Hey! Mama! Hey! Hey! Mimi Kobelo! Hey! Mama! Hey! Mama! Nimeitika. Jamani, ai! Mama!
Yaani kazi aliyonipa mkuu nitaifanya kiusawa sawa. Nitakuwa namsumbua kila siku huyu.
Jamani, ai! Mama! Mimi Kobelo!
Kinjule. Kinjule amekugonga. Kinjule umegongwa. Huko iko toka wamekugonga. Bisha. Tulikwambia Kinjule, wewe hizi show uziwezi. Hizi show tuachie sisi wanaume. Eh? Unaita ukigagula mdogo, uchawi mdogo unaanza kusumbua sumbua watu. Tulikwambia tuachie sisi. Cheki ulivyogongwa. Umetia huruma mwenyewe. Jamani.
Sijui ilikoje lione kwanza pua lake kama mwiko.
We Kinjule, huko uliko na mimi unanisikia? Wewe amekugonga mbwa we. Ila kimetia huruma. Amenikumbusha mbali. Kipindi na mimi nimeshikwa. Nilitia huruma hivi. Ila uchawi unatuzalilisha uchawi jamani. Mambo mengine Kinjule.
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Ona vile unaniitia huku vichakani alafu uko na wasiwasi vipi, kuna nini?
Naogopa mama mdogo asije akaniona.
Mamako mdogo yupi?
Si yule alotukuta pale siku ile.
Kumbe yule vile ni mamako mdogo ambaye nilikwambia mama mwenyekiti wetu.
Ndiyo.
Na ndio maana vile alipaniki alivyotukuta pale, si ndio?
Pale ndio nilipofikia mimi.
Yeye mwenyewe vile ana hiyo tabia. Haongei na mtu yoyote akaelewana naye hapa kijijini akawa rafiki yake. Kuna wakati hata watu wa vijijini wakiwa na shida zao ili kumfuata kumuelezea huwa ni adimu, kwa sababu ana roho mbaya, hataki urafiki wowote. Kwa hiyo ndio maana hata siku ile vile alivyotukuta pale alipanic. Na mimi niliona tu, lakini sasa sikujua wewe umefikia wapi kwa huko nijibu.
Aha. Ndio maana alinikataza nisiwe na urafiki na mtu yoyote hapa kijijini.
Ilikuwaje vile ile siku ambapo mliondoka? Maana sikuelewa chochote.
Alinifokea nyumbani.
Lakini hakukupiga?
Hakunipiga.
Sasa vile nikuulize, itakuwaje? Kwa mimi umeniambia kwamba tunataka tuwe marafiki na mimi nimependa urafiki wetu. Sasa itakuwaje?
Amna, hatutauvunja urafiki wetu. Utaendelea vile vile. Ila nitakuwa natoka nyumbani mara moja na kuja kwenu haraka, tunapiga story narudi nyumbani.
Basi fanya hivi, chunga sana vile asija kajua, maana yule mama vile namuogopa mimi mwenyewe, nilijikaza tu ile siku, lakini namuogopa ile mbaya.
Usimuogope bwana.
Kwanza nina kesi naye, alishawahi kuniita nyumbani kwake, sijaenda mpaka leo kipindi nafika hapa kijijini. Kwa hiyo ndo maana namuogopa kwa vitu hivi viwili, tetesi zake pamoja na alishawahi kuniita sikwenda.
Basi nishajua. Ila ngoja niwahi nyumbani, maana nimeagizwa mara moja tu. Nawahi nisije nikachelewa, sawa?
Basi wahi.
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Dada Umi, vipi tena iko kiuno?
We Mima we, mwenzio nimepigwa na kitu kizito. Yaani hapa unaponiona sielewi, sieleweki. Mwili wote unaniuma mdogo wangu. Kiuno. He.
Bado hujasema. Na utasema. Kula chuma iko. Hivi mama mdogo yupo ndani?
Eh, yupo.
Mike aliniagiza. Ah, kuja mimi niingie ndani.
Wachawi wanakoma.
Ila huyu naye huyu kimbelembele. Lakini yuko kajua kunikomesha. Kanipiga na kitu kizito. Lakini nitakachomfanya, naunganisha vita yako Belo na ya kwake, najumlisha, atajua juu. Ah,
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma.
kiuno kinauma lakini.
Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni.
Mwalimu mwenyewe ndio yule pale. Yule. Eh, ndio yule yule.
Mkali. Kwa mwanangu mkali.
Kweli mkali. Sasa sikiliza ni kwangu. Wacha leo nakujua. Wewe sio mgeni kwangu hata siku moja, si ndio?
Sasa mwanangu unaanza kuacha kuniamini hadi mimi.
Oho, habari zako za kichaka sisi za kupeka peka watoto ndichi. Sizifagilii.
Naelewa shemeji yule pale.
Luka na pale tunakosana ndugu yangu.
Wewe usiwaze, siwezi kupeleka popote mwanangu.
Basi fresh tudogo kwa tuonane wakati mtaa.
Mgeni, mgeni ni nani mgeni? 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 Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi